Hello my good people, hope mko fine, hope mko poa. Pia mimi niko poa, niko salama, nimelindwa na Mwenyezi Mungu watu wangu. And so guys, mambo inaendelea kuchemuka, mambo inaendelea kuharibika. We were smiling but now we are crying. But I know at the end of it our tears will turn to joy again. Sababu najua Mungu alituahidi. Tusikae kama ni watu wanasahau. Mungu alisema that kuna a text which is coming na itakuwa very tough. Na Senior Dave akipita hiyo, ile mambo yote, yani ile mambo ingine yote itaenda kirahisi. And for me I think this is the test. Lakini Mungu alisema malaika wa Mungu watakuwa pamoja na yeye, sitakuacha, nitakuwa pamoja na wewe. Mtume akarudi akasema whenever you need me pray and call upon me, I will come. Tusisahau guys. So for me I can see Senior Dave winning. Acha hivyo, naona OCS anajifanya ni mwerevu sana, anaona ni kama he owns the world, anaona even the Deno kama ni mtu mjinga sana, yani anaona pale yeye ndiye mwerevu, lakini hiyo werevu yake yenye anajiona nayo, anajikaanga na mafuta yake yeye mwenyewe, anajikaanga na mafuta yake yeye mwenyewe, sababu kila kitu anaenda kuulizwa. I love the way he is answering that I don't care, I don't do this. Mm? Go and sijui mnaona, take me to court if you want. Sijui kama mnaona ile majigambo ama ile kiburi iko na huyu mwanaume, lakini najua hizo pingu tu zenye amefunga Senior Dave nazo zinaweza geuka zikarudi kwake na zirudi kwake milele. In fact, huyu ni mwanaume hata hafai kuwa akipigania watu. Huyu anafaa afungwe, afungwe maisha, sababu ile damu yenye amemwaga ni mingi. Guys, nilikaa hivyo mchana nikasema sikutokelezee mitume wenye wanakujanga wanatandika mtu, watandike huyu usisi, yani wamtandike mpaka ainue mikono aongee ukweli, Deno akiwa hapo asikie, yani atandikwe aongee ukweli, ofisa akiwa hapo wasikie, washindwe kwani kumeenda aje. Kukuje tu kikitu chenye kitaweza make huyu mwanaume aongee kama tu vyenye aliongea ile siku yenye alikuwa kwa Senior Dave, aongee hivyo mbele ya IPOA officer, asikie na masikio yake ndiye aweze kujua what kind of a man he is. Acha hivyo, anatetea Kibet, mambo yenye iko yani iko na evidence, anakana na anakana kabisa. Hmm? Kitu uko na barua, barua ni ya daktari, barua imeandikwa vizuri that the lady was raped, but you are there trying to confuse us that might be, Might be the shock of the heart and might be a rape case, and you are there trying to say that uliachilia Bravo sababu ulifind ana kitu yoyote. He was accused of rape case, he was accused of killing, but alikuwa anaekelewa sababu hakuna mtu alifika pale kukesi na yeye. Sijui kama huyu mwanaume anajisikiza, but the aim ya huyu mwanaume ni kueliminate Senior Dave juu ya evidence. Yaani anaona hawa watu, anasikia uchungu, anakanyangia uchungu sababu anashindwa, huyu naweza mueliminate aje, huyu naweza muua aje aniondokee, lakini hana nguvu, hana uwezo, hana nguvu, hana uwezo wowote. Kama Paulo na Sila waliomba mpaka milango ya gereza ikafunguka, hata sisi tutaomba mpaka hizo pingu zifunguke hapo. Acha hivyo, anajigamba akiambiwa afungue Senior Dave anasema ati hapana. Kwanza anamrusha, anamwambia we mjinga, kaa huko. It is so painful tukiona Senior Dave akipitia hii na tukijua Senior Dave hana hatia yoyote. Senior Dave hajawahi fanya mtu yoyote vibaya. Senior Dave ni kusaidia. In fact, anasaidia more than the officers. Na mtu kama huyu muuaji Ako tu hapo anapigia sijui ni mkubwa mgani wake, wanajadiliana wafunge Senior Dave na anafukuza IPOA officer ati tokeni mwende. Na hata hawa wenye wamefungiwa hapo najua ni group ya Bravo, na kama si group ya Bravo ni wale watu wamewekwa hapo, baadaye wakuje kusafirishwa kupelekewa Bravo, waende wauliwe, hizo figo ziuzwe. Hii this custody, hii police station ni ya Bravo. Remember guys, Bravo said that they have their own custody and it is this one. Hii wanashikanga watu wanawaweka pale. Within 2 days wale watu wanauliwa, wanatolewa viungo za mwili, wanaenda wanatupwa River Yala, viungo za mwili zinapelekewa Bravo. So huyu mwanaume hata jaribu kujitetea aje. Yaani huyu hata hataki mali kesi imefika, the whole CS hataki officers. Anataka aachiliwe kwa Gen Z na najua anaogopa Gen Z. Kama kuna watu OCS huwa anaogopa ni Gen Z. So huyu akiachiliwa watu kama 10 hivi, najua atatii. Ama huyu mtu afungwe, yani natamani afungwe, ile nyumba yake irudi ishambuliwe, ichomwe. Akitoka kwa hiyo cell akute ana anything, akute yeye ni maskini wa mwisho. Sababu I'm feeling a lot of pain sababu ya huyu mwanaume guys. Nikiona chenye anafanya Senior Dave na nikijua Senior Dave hawajakuwa wakilala sababu yake. Huyu tu ndiye alifungua ofisi ya Senior Dave using the key master. Huyu tu ndiye alifungua nyumba ya Freddy using the key master. Na sijui kwa nini Freddy hawaongei kuhusu kufujwa kwa nyumba yake, na yeye alisema wao ndio walifuja wakiwa na Kibet na walikuwa wanaendea Freddy. Yeye mwenyewe alikiri na mdomo wake. Yeye mwenyewe alikiri na mdomo wake that wao ndio walifuja nyumba ya Freddy na wakachukua the 150,000. Pia kwa Senior Dave nimesikia kulifujwa na TV ikachukuliwa. The same same people. Na mtu kama huyu anajitetea, anarudi anaachwa. Don't you see it is so painful, watu wangu? It is so painful. Lakini what I know ni ati chake kimotoni, Mungu anaona. So asifikirie akirusharusha mdomo hapo akaona ni kama the IPOA officer wanamuogopa. Mungu amuogopi. Mungu hata muogopa. So guys, tuzidi kuombea Senior Dave. God can make a way. Mungu anaweza fujafuja hizo pingu uone tu zimefunguka because he is God. Me guys, I believe that God can do anything. Mungu anaweza fanya anything to secure his people. Na sababu alisema atatupigania, acha tuone mkono wake kupitia kupigania Senior Dave. Guys, it is so painful, but we continue praying. Tuombe sana sababu najua prayer works. Guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video na tuzidi kuomba na kuombea Senior Dave. Bye guys.